Wait, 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 wait. Welcome, welcome, welcome. Machakos is locked. Machakos, as we are talking now, Machakos is locked. Linda Mwananchi movement is in Machakos. The population of people who came to see the rally or to be a part among of those people who visited that rally was thousands and millions of people. Guys, who is Sifuna and why Sifuna is growing each and every time? Watch, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and to comment on my video. Please, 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 is my request. Subscribe, like and comment on the video. Watch how things were going in Machakos.
Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi.
Nyinyi ndio nani?
Sisi tunasimama nyuma ya kijana yenyu Edwin Sifuna kwa Linda Mwananchi, na sisi tunawaomba tutembee pamoja.
We have a formula, we are going to use it. And Edwin Sifuna, sikia vizuri. Edwin, sikia, you have a responsibility like no one else. Vile unaona wale ambao walikutangulia tunakuheshimu, use that respect for two things. What Luhyaland wants is power and development. Finished.
Wakati tunaenda kwa negotiating table, kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Watu wengine wote wako united. Hauwezi kwenda kwa meza kama una regional block. Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani. Na nyinyi mmeona tumejipanga vizuri, mmeona kijana wetu hapa, si ndio? Wakati tunaenda kwa negotiating table, kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu?
Tutatembea na kijana wetu Edwin Sifuna mpaka mwisho, na tunaomba viongozi wote wa hapa Bungoma, viongozi wa hapa Western, wakati ndio huu, yule ambaye hatasimama na kijana wetu Edwin Sifuna, huyo ndiye atakuwa adui wa Waluhya na adui wa Kenya.
Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao, nitafute marafiki Kenya mzima, tuende Ukambani kesho, tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko. Asanteni sana na Mungu wa Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA. Iko hapo.
Ishe kwa kusema sisi tumetembea na nyinyi safari hii. Wengi wa wana ODM wako ndani ya Linda Mwananchi. Wengi wana ODM hawajasahau kwamba mlituunga mkono nyinyi Wakamba haswa nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hatukosani, hatuachani, hatukosani na hatuachani, kwa sababu kazi ya kufurusha William Ruto inahitaji kikosi moja hatari sana.
Wangapi wanasema tuunde kikosi moja? Wangapi wanasema kikosi moja? Kwa hivyo wale wanafikiria tutakosana, tunawaambia ng'o ng'o. Haya, kwa hayo mengi na
Kila Mkenya anajua kwamba mambo imeharibika. Wale watu wako na pesa peke yake ni wale watu wako na Rais Ruto. Wale watu wako na Rais Ruto, saa hii masomo yako haiwezi kusaidia Kenya hii. People who are controlling this economy, Brian Weke, ni wale watu hata hawajakanyaga class 1. Sasa maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Sisi tunasema hatutamkubali William Ruto aendelee kunyanyasa wananchi. Sisi wabunge tuko hapa, kuna kitu inakuja inaitwa finance bill. Katika finance bill nguo za mitumba zinaenda juu. Maneno ya simu, kwa sababu Gen Z wanaongea sana kwa mitandao, is a way of mobilizing themselves. Sasa wameongeza ushuru ndio nyinyi msiweze kuongea wenyewe kwa wenyewe. Mimi nawaomba wabunge wenzangu, ukiongeza hiyo finance bill na hii mafuta ya Ruto, mambo imekuwa ngumu. Ninamuomba tuseme no to finance bill. Kama wewe ni Mkenya halisi ambaye unaona vile watu wetu wanaumia, na waomba mseme nini? Na babu, tujipange hapo bunge. Mheshimiwa Caroli, tujipange, tukuwe na software ya kufanya maneno yetu hapo, na hiyo bunge haitakalika. Kama Ruto anafikiria yako huko na maneno hiyo, haitakalika. Sasa rais mzima, nyinyi mnajua Amerika ndio nchi kubwa duniani, iko na madaktari wote duniani, iko na teknoloji yote duniani, lakini hawataki, wameogopa Ebola. Rais Ruto kwa sababu ya 1.7 billion peke yake anatupa Wakenya under the bus. Hatutakubali. Na kama hii serikali inafikiria tunacheza, they are in for very rude shock. Tuko tayari kukabiliana na William Ruto na watu wake. Mnakubaliana hiyo? Profesa Oundo ameongea kama elder wa Western. Katika Linda Mwananchi kila mtu ako capable. Ukiangalia Orengo, I think CV yako hakuna Mkenya mwingine ana CV kama Orengo. Hakuna. Ukiangalia Babu Owino, Ongili Paulo, eh? Ukiangalia Caroli Omondi, founder, huyu ndiye alikuwa engineer Raila Odinga kifanya mambo yake. Tunajua kila mtu ako capable. But as a Luhya elder, as a Luhya elder, najua kila mtu anaweza, lakini mkitupa Edwin Watenya Sifuna, ninajua asubuhi sana haitafika saa 4 kama Ruto hajaenda nyumbani. Sisi Western tunasema sisi ndio nani? Ruto hajasikia bwana. Unajua Ruto, umeona masikio yamekuwa kubwa, lakini anja, lakini Ruto ajue tuko tayari kwa hii vita na damu yetu. We are ready for you, Mr. Ruto. Sisi tuko tayari kupigana na wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you.
Nyinyi wazee mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Hii pande nyingine mnaniona vizuri? Reverend, can you confirm ya kwamba unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeingia hapa Machakos leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Bishop, umetuhubiria.
And it is high time, Bishop Kodia here, I talk to you on behalf of the clergy, that please call our senior politicians here. Call Professor Anyang', call Orengo, call Oburu, call all these people and sit with Bishop Kodia. Sit, Bishop Kodia, you're the one I talk to. Sit with Ong'injo, sit with Bishop Okoth, and all the senior clergy, and see how you can bring these people together. Put a mediation team that can support this peace process.
Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Orengo, kwa niaba ya vijana wote ambao umetufunza siasa, kwa niaba ya vijana wote ambao umetulea, kama hatujawahi kukuambia, nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa, kwa kutuelekeza katika masuala ya kisheria, kwa kututoa katika ngori wakati watu kama Babu wameshikwa. Wewe uko pale mstari wa mbele. Kuna wazee aina mbili. Vijana oye! Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Alafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Munasemaje Kisumu? Munasemaje?
Wazi kabisa kwamba yule anafaa kuchukua hiyo party leader ni mmoja wa wale deputy party leaders. Ingekuwa ni Osotsi, ingekuwa ni Arati ama Nassir yule governor wa Mombasa. Lakini walifanya ujanja siku moja kabla mwili ya Raila haijarudishwa hapa Kenya, katika ikulu President Ruto akaa pamoja na Junet, Wanga na hawa magavana wawili, no, party leaders wawili, ni magovernors actually,
Nassir na Arati.
Na Simba. Hawa wawili ndio hapo hapo wakasema ya kwamba watamweka Dr. Oburu kama kiongozi wa chama bila uwezo wa kikatiba.
And I want to repeat it again here today. Niseme kwa lugha ya Kiswahili. Nilisema za kwamba sisi tuko demokrasia. Na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano. Lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi wote tumeingia kwa serikali. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM.
Now, ladies and gentlemen, a dilemma is currently unfolding within the politics of the Luo Nyanza region. According to the latest revelation coming to us, more so in regards to a publication by Ramogi TV, the Orange Democratic Party leader, the Orange Movement Democratic Party leader, Oburu Odinga, has revealed a possible mediation meeting between him and the Siaya Governor James Orengo in regards to the long-standing battle between the two over the control of the party ODM. But what has shocked many Kenyans is that the meeting will happen in exclusion of broad-based expert cabinet secretaries and in absence of any Ruto sympathizers within the Orange Democratic Movement Party. I mean, that should actually allow you to ask the question, why has Oburu Odinga for the first time accepted to meet with James Orengo to iron out their differences in regards to the politics of the Luo Nyanza and the control of the Orange Democratic Movement Party in absence of the likes of Akina John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Junet Mohamed, and Akina Gladys Wanga? Yet, for the longest time possible, These have been the people that have stood alongside Oburu Odinga, trying to declare that they will not allow Oburu Odinga to be manipulated by the likes of Akina James Orengo and Akina Edwin Sifuna. Party leader of ODM, Oburu Odinga, revealed that Catholic Archbishop Emeritus Zacchaeus Okoth is currently mediating between him and Governor James Orengo. Number two, he said they have excluded ODM experts in government from the UDA-ODM negotiating team. And he even revealed that they have received about 200 million for party activities from the government of the day. Ladies and gentlemen, the question many are asking is why has Oburu Odinga finally decided to settle his differences with James Orengo and the Linda Mwananchi team led by Edwin Sifuna, yet for long Oburu absconded any mediation meeting that had been called before. I mean, if you remember, before hell broke loose between Oburu Odinga, Edwin Sifuna, and James Orengo, Mama Ida Odinga is said to have called a mediation meeting between Sifuna, Oburu Odinga, Junet Mohamed, and other individuals that were actually fighting within the Orange Democratic Movement Party. This meeting is said to have been called in January of this year, 2026. But according to the details we received, it was a surprise to Mama Ida Odinga to learn that Oburu Odinga was not ready, together with Junet Mohamed, to meet with Orengo and Sifuna for the purpose of ironing out their differences. The meeting that Mama Ida Odinga called, those that attended were Sifuna and one treasurer of the Orange Democratic Movement Party, that is Bwana Timothy Bosire. Only the two appeared to that meeting, yet Mama Ida Odinga.
So guys, let us proceed. Hope you have subscribed on the channel, hope you have liked on the channel, and hope you have say something or comment on the channel. So guys, today's being the rally of Linda Mwananchi there in Machakos, we can see and you can agree with me that things are still moving as fast as cheetah or as quick as possible, so that this guy whose name is Edwin Sifuna, guys, I think the guy has a spirit of Raila Amolo Odinga the late, because as you can agree with me that the population that arrived in that rally in Machakos is the population of people that I was never seen the rally like that. Even I can say that in Mombasa people were not there, but this rally of Machakos, it breaks the rally in this country. And as we are talking, I can agree with you by saying that this Edwin Sifuna, it seems like is going to be a dangerous person towards the politics, because a high percentage of people were ready to follow the footsteps of Edwin Sifuna and to follow where Edwin Sifuna is going each and every time. And something that we're supposed to learn and to understand is that I can say that the best students of Raila Amolo Odinga, I can say, was Edwin Sifuna, because Raila Amolo Odinga, that guy nurtured many of people, young politicians and old politicians. Even William Samoei Ruto was nurtured with Raila Amolo Odinga. But as we are talking now, those students, the best students is Edwin Sifuna, because Edwin Sifuna, where so anywhere he's going, that guy anakubaliwa tu na watu wanamfuata mithili ya siafu, na ndiposa utakubaliana nami ninaposema ya kwamba Edwin Sifuna amechukua kile kiatu ambacho Raila Amolo Odinga alikivaa cha mwisho na kukata kauli kusema ya kwamba kitakachozaliwa yupo tayari kukinyonyesha, na kile ambacho Raila Amolo Odinga alikuwa anakifanya pia yuko tayari kukifanya ama zaidi, na yupo tayari kufanya chochote ambacho Raila Amolo Odinga alimfunza, kwa sababu Waswahili wanasema mwanafunzi mzuri ama mwanafunzi bora ni yule ambaye anakumbuka mafunzo ya mwalimu wake. Na sasa ndiposa mimi nakubaliana na hayo ilo kauli kwa kusema ya kwamba kwa wanafunzi wote ambao Raila Amolo Odinga aliwafunza, kina Junet Mohamed, kina Gladys Wanga, kina William Samoei Ruto na wengine wengi, bila kusahau William Samoei Ruto pia alikuzwa na huyo huyo Raila Amolo Odinga. Lakini kwa wote ambao nimetaja, Simba Arati, tukienda Mombasa utapata Ali Hassan Joho, pia wote wamefunzwa na nani? Na Raila Amolo Odinga. But wote kwa hao wote, aliyevunja mbarika na kuwa mwanafunzi bora kwenye darasa sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Na pale Machakos, Edwin Sifuna amesema ya kwamba kauli ni moja, malengo ni moja, matakwa ni moja, na chochote ambacho wanataka kukitazamia ni kitu hiki kimoja. Ni kipi hicho, mtazamaji mpendwa? Ni kwamba kuhakikisha ya kwamba William Ruto ameenda muhula mmoja itakapofika mwaka 2027. So swali langu ni kwamba je, William Ruto ataweza kukubaliana na ile kauli inayosema ya kwamba ataenda one term to be the first president to rule in this country in one term, because we saw presidents ambao wamekuwepo kina Mwai Kibaki, Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi and Kenyatta Junior ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, wote wamekuwa wakienda to 10 years rather than Rais Moi ndiye alienda zaidi kwa sababu aliextendisha, na sababu yake ya kuextendisha is that haikukuwa katiba ambayo inasema ya kwamba multi party things, na sasa ndiposa wakaleta multi party, na mwenye alileta ni Raila Amolo Odinga, na ndiposa anasema ya kwamba yule mwanafunzi aliyekuwa bora kwenye darasa la Raila Amolo Odinga sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Na sasa Edwin Sifuna pia naye ameanza kuwafunza wanafunzi wengine yale ambayo alikuwa amefunzwa na Raila Amolo Odinga. Mwanafunzi mkongwe sana kwenye ulingo wa siasa, namzungumzia James Orengo, na pia mwanafunzi mwingine tutazungumzia Babu Owino, tutazungumzia wengine. Na sasa cha kushangaza ni kwamba yule bintie na Raila Amolo Odinga ambaye ni Winnie Odinga yupo tayari kujiunga na kikosi cha Linda Mwananchi. Kutakuwa vipi? Nini litafanyika? Mimi namaliza reaction yangu nikisema hivi, vitatu vitatufaa. Cha kwanza, spread peace; cha pili, spread love; cha tatu, spread unity. Without those we will be finished, but when we have those, our country will go forward. Yours Mike Ans, love you guys.